The Green Voice. Yes, we are green.
Mtazamaji, sasa nimefika sokoni penye kama unavyoona wafanyabiashara wapo hapa kwenda kuzungumza nao kuhusiana na umuhimu wa siku ya leo ya Saba Saba Day kabisa. Naam, mama, habari yako?
Salama.
Biashara inakwendaje?
Ah, biashara nzuri, tunamshukuru Mungu.
Ndio bwana. Kwa mtazamaji kidogo angependa kufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Atumbogela ila almaarufu Mama Doka, Mama Masamaki.
Ndio. Mama samaki ndio maarufu hapa.
Yeah.
Ndio. Nafahamu bwana, leo ni siku ya Saba Saba Day, ni siku ya maonyesho ya bidhaa tofauti tofauti kote ulimwenguni. Tungependa tujue kwamba mfanyabiashara, mjasiriamali, unatoa rai gani kwa serikali kuhusiana na hii siku hii ya leo?
Ah, kiukweli Sabasaba imeenda vizuri. Ni nzuri kama sisi wafanya biashara kama hivi unavyoona biashara zetu tunafanya kama kawaida hivi. Na vile vile siku ya leo ni siku ambayo watu wengi wanakuja kununua vitu baadhi ya kupika kusherehekea Sabasaba yao, kusherehekea siku ya leo. Kwa hiyo mambo yako vizuri kabisa.
Lakini mwitikio wa wateja ukoje leo?
Eh, japokuwa mwitikio wa wateja kwa sisi hapa tunaouza mazingira ya chuo, mwitikio wa wateja kidogo umesua kidogo, sababu watoto wengi wanaenda huko maeneo mbalimbali mjini kutembelea tembelea. Kwa hapa akija tu kununua baadhi ya vitu kidogo tu wanatoka mitoka. Kwa leo kidogo changamoto ipo.
Ndio. Ikiwa ni siku ya Sabasaba, wewe kama mjasiriamali unawaambia nini serikali kuhakikisha kwamba wanaangalia ninyi wajasiriamali wadogo?
Eh, mimi yani ninachosisitiza zaidi serikali ituangalie sisi wamama mikopo ya Mama Samia, mama atukumbuke wa mama kutupatia mikopo ili tuendeleze kukuza biashara zetu.
Ndio.
Ya hilo kwa kweli ombi langu ndio hilo kwa mama yetu, atupatie mikopo tukuze biashara zetu.
Sawa sawa bwana, huyo ni alikuwa ni mfanyabiashara mmojawapo kwenye hili soko, lakini bado tunaendelea kuzungumza na wafanyabiashara wengine. Kama unavyoona bado manunuzi yanazidi kuendelea ikiwa ni Sabasaba Day kweli kweli. Lakini kwa upande wangu hapa naona kuna mteja yuko anasubiria, naona ni Chinese hizi bwana. Brother, habari yako bwana?
Salama, vipi hali?
Mambo unasemaje bwana?
Ah, niko poa.
Ndio bwana, leo ni Sabasaba Day bwana. Wewe ukiwa kama mteja mmojawapo umefika maeneo haya, una kitu gani cha kuzungumzia kuhusiana na umuhimu wa Sabasaba Day?
Ni siku muhimu sana kwa wananchi wote kwa sababu
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Lakini naona natabasamu, lakini bado tunaendelea kuzungumza na mama hapa ambaye yeye sasa ni mjasiriamali mdogo. Atupe kidogo naye maoni yake kuhusiana na siku ya Sabasaba Day. Kwa hakika imefana kweli kweli. Mama yangu, kwanza habari za wakati huu?
Nzuri.
Ndio. Biashara inakwendaje?
Biashara inaenda tu.
Ndio. Mwitikio wa wateja ukoje leo ukiangalia ni siku ya Sabasaba Day?
Wateja wamepungua, wameenda Sabasaba.
Kweli mama?
Yeah, ndio.
Ndio.
Wameenda kusherehekea Sabasaba.
Kwa hiyo tangia asubuhi mpaka sasa hivi kidogo mwitikio wa wateja unalegalega bwana.
Umeregarega, wapo Sabasaba.
Ndio.
Kwa wengine hatujaenda, tuko hapa kutafuta hela, lakini wenzetu hawapo, wako Sabasaba.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tunawasubiri wakitoka huko watatuungisha tu.
Sawa bwana mtazamaji wa Green Voice TV, bado tunaendelea kuangalia mazingira ya hili soko dogo ambalo linapatikana hapa kata ya Mwakibete mkoani Mbeya. Naona bado biashara zinazidi kuendelea, movement za watu za hapa na pale bado ni nyingi kweli kweli, na bado ngoja tuzungumze na baadhi ya wateja. Naona bado biashara zinaendelea, si vibaya tukipata na wenyewe maoni yao kuhusiana na siku ya Sabasaba Day ikiwa imefana kweli kweli. Mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo, bado nipo. Tunaona kuna bidhaa hapa zinapatikana, lakini kuna wateja hapa, tuzungumze nao na wenye baadhi watupe kidogo maoni yao kuhusiana na siku ya Sabasaba Day. Dada, habari yako?
Salama.
Ndio, ni dadangu, unaitwa nani?
Janeti.
Janeti. Wewe kama ukiwa kama ni mteja ambaye umekuja hapa, naona umefika dukani kwa ajili ya manunuzi. Ningependa kidogo utuambie bwana, siku ya leo ni siku ya Sabasaba Day. Unizungumziaje wewe kama ni miongoni mwa kijana ambaye umekuja hapa kufanya manunuzi?
Ni nzuri tu.
Sawa sawa, lakini umeongea kwa kifupi kweli kweli bwana. Unaambia nini serikali kuhakikisha kwamba wanawajali wafanyabiashara wadogo wadogo ambao muda mwingine unakuta wanakwama kwenye fedha labda za mikopo ama na shughuli zozote ambazo wanakumbana nazo?
Wapunguzie kodi.
Kodi ziwe rafiki.
Eh.
Ndio bwana. Huyo alikuwa ni mteja ambaye yuko maeneo haya, lakini nikwambie tu mtazamaji wa Green Voice TV, nilikuwa katika soko hili la hapa Mwakibete mkoani Mbeya kuja kuzungumza na wafanyabiashara pamoja na wateja kuhusiana na swala la Sabasaba Day, umuhimu wake ni upi. Wamezungumza kiupande wao, lakini natumaini maoni yatakuwa yamefika mara husika. Mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo, nikwambie subscribe, comment, lakini nyuma ya kamera alikuwa ni mtaalamu Crispin Ngushi bwana huyu.